Wakulima kutoka wadi 25 wanalengwa kufaidika na teknolojia mpya ya kilimo inayowawezesha kupata usaidizi kwa changamoto wanazokabiliwa nazo mashambani kupitia simu ya mkononi. Mwanahabari wetu Ruth Sarmoi Chesenge alitangamana na wataalamu wenye mitambo hiyo na kukuandalia taarifa ifuatayo.
Wakulima katika kaunti ya Nakuru wanatarajia kunufaika na mpango mpya wa teknolojia unaopania kuboresha mazao yao shambani. Kwa sasa tutaungana tu na mwakilishi mmoja kutoka kampuni hiyo atueleze ni vipi mkulima atanufaika na mpango huu.
Wale extension officers wakati wameenda kuona wakulima kule mashinani, hii ile information yenye wanapata, whether ni kuhusu magonjwa yenye yako huko chini ama kuhusu mimea na venye inafanya, hiyo information inaweza tumwa kuja headquarters za county in real time, na kitu hiyo inafanya ni kwamba at any given point watu wanajua ni nini inafanyika.
Itatusaidia sana especially kama bunge, juu extension officers wetu wengine wachache. Unapata mtu wakati amezembea kwenye kazi, ataketi kwenye yako anaandika pengine data ya uongo, lakini sasa tukiwa na Agrivuma at least tutapata actual need yenye wakulima wetu wanahitaji.
Ikiwa ni mkulima wa mimea, ikiwa ni mkulima wa mifugo, ikiwa ni mkulima wa samaki ama aquaculture, ni kwamba tunaweza kuwafikia so that waweze kuaccess zile information ambao wanahitaji.
Tuko na kifaa hiki kwa teknolojia mpya tunaita IoT, ya kwamba extension officer akienda kuona farmer akitumia hii dude na hiki mitambo anaweza jua pH ya soil. Sasa itatuweka katika ile position Nakuru County inajua soil zote ziko na pH gani katika county. So ukijua pH inamaanisha unaweza fanya recommendation either fertilizer ikuwe ya lime ama fertilizer ikuwe ya acidity.
Ruth Sarmoi Chesenge, NTV.